Na ile hali aliyonayo mtumwa mbele ya bwana wake, ni ile hali aliyonayo mtu wa chini mbele ya mtu mkubwa. Tutaendelea mbele kidogo. Wanaongeza kusema ipo mistari katika Biblia inayotuonyesha unyenyekevu wanaomaanisha. Zipo nyenyekevu kadha wa kadha, lakini chache tunazoweza kuzigusa ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na mstari wa 2. Ibrahimu katika Mwanzo 18:2, Ibrahimu anaona watu watatu mbele yake akiwa nyumbani kwake kule Mamre, na anapoona wale watatu anaona kwamba wale watu watatu sio watu wa kawaida, wale lazima ni malaika ama ni wajumbe waliotumwa na Mungu. Kwa hiyo Ibrahimu hawaendei kikawaida. Ibrahimu anaenda kwao kwa kuinama. Ibrahimu anainama mbele zao anapowaamkia, kwa sababu Ibrahimu amejiona yeye ni mdogo na wale wageni ni watu wakubwa, ni watu wa heshima kubwa ya kimungu. Kwa hiyo anaenda kwao kwa unyenyekevu. Hiyo ni ibada. Sehemu nyingine ya maandiko ni pale Yakobo anapomnyenyekea kaka yake Esau. Tunajua katika Mwanzo 33:3, Mwanzo 33:3, kuanzia Mwanzo sura 20 na pale kama 27 ama 20 na ngapi hivi, Yakobo amechukua baraka za kaka yake Esau kwa hila, na baba yake anapofariki Esau anataka kulipiza kisasi. Mama yake anang'amua na mama yake anamwambia Yakobo, mwanangu kimbia. Yakobo anakimbia kwenda kwa mjomba wake, anakwenda kuoa, anakaa huko, anafanikiwa. Anaporudi sasa kwao, anatuma wajumbe kwenda kwa kaka yake Esau kumwambia, kaka, nimekaa ugenini kwa muda wa kutosha, sasa ninarudi nyumbani. Esau anapokwenda kumlaki, Yakobo anatuma watu makundi kwa makundi kwenda kukutana na Esau, na yeye anakwenda kwa kaka yake kwa kujinyenyekesha, kwa kujiona na kusema kwamba yeye ni dhaifu na kaka yake ni wa hali ya juu. Anasujudu, anainama mbele ya kaka yake. Unyenyekevu, na hiyo nayo ni ibada. Mtu aliyekuwa na ukoma alisikia habari za Yesu, na baada ya kusikia habari za Yesu kwamba Yesu ameponya wengine, akaona na yeye aombe kuponywa na Yesu. Hakuomba tu Yesu naomba uniponye. Alikwenda kwa Yesu. Mathayo anasema aliomba uponyaji kwa kusujudu, kwa kuinama, na Yesu akamponya. Anaposujudu maana yake ni nini? Ni kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha unyenyekevu. Na hata ninyi mnajua kama wewe ni mzazi na mtoto wako anakuja anakurushia daftari, baba, mama, daftari limeisha, uninunulie lingine. Na mtoto anayekuja kwa unyenyekevu, baba, shikamo. Halafu sasa kama na sijui shule za Kiingereza kama wanafundisha hii ya siku hizi, lakini shule tulizosoma sisi huwezi kwenda kwa mwalimu kama huna adabu. Shikamo, halafu unasema shida yako. Kwa hiyo anayekuja kwa adabu na akakwambia daftari limemalizika, ni rahisi kumsikiliza kwa urahisi na kwa nafasi zaidi kuliko yule anayekuja kwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Utii wa kina mama umepungua sana, hawapigi magoti wanavyosalimia waume zao, yaani hawapigi magoti. Anyway, sasa sikuwa nimesema kuja kusema, lakini alisema sasa nimekumbuka hata kidogo, yani bado ibada, unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi leo ibada yetu ni kunyenyekea mbele za Mungu. Kwa nini sisi tunanyenyekea mbele za Mungu leo? Tunanyenyekea mbele za Mungu leo kama ambavyo tumeimba kwenye wimbo wa kuabudu wa Praise Team, na hatukupanga pamoja nao, kwa sababu tunaamini Mungu ndiye kila kitu kwetu. Tunaamini Mungu ni juu ya sisi kwa vyote. Tunaamini Mungu ni wa milele. Tunaamini kwa Mungu sisi sio kitu.
Tunaambiwa habari za wana wa Israeli wanapotoka Misri kwenda Kanaani. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 na mstari wa 31. Kutoka 4:31. Wana wa Israeli waliinama mbele za Mungu, walisujudu Mungu, walifanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu waliamini Mungu ndiye anayewajilia, Mungu ndiye anayewapa wokovu, ni Mungu pekee anayewatoa Misri kwenda Kanaani. Maana yake kumwambia Mungu, wewe ni wa utukufu. Ibada. Katika Agano la Kale na katika Agano Jipya, ibada inahimizwa kuwa ni jambo la furaha. Ibada inahimizwa kwamba ni jambo la furaha. Mhubiri mmoja aliibukia siku za katikati hapa na hapa kwetu alishakuja kutuhubiria siku moja, anaitwa Mchungaji Hananja, anasema unapokuja kanisani ni mahali unapopaswa kuja kupata amani. Yaani wewe unapaswa kuja kupata amani. Unapaswa hivyo. Sasa ukija na ukatoka hujaipata, hiyo ni shauri yako. Anachofanya mchungaji, umepata hujapata, nendeni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni amani, na ndio maana mzaburi katika Zaburi ya 89 mstari wa 15 na mstari wa 16 anasema ibada ni sauti ya shangwe, lakini sauti ya shangwe kwa wale waijuao. Ili uone shangwe katika ibada, ili uone furaha katika ibada, lazima uwe sasa unajua kama niko ibadani na hapa ni mahali ambapo nimekuja kuchota amani yangu. Yaani kwa sababu moyo wako mpaka umefika hapa ni moyo wa ibada. Yaani iko ndani, tutasema baadaye kidogo. Kwa hiyo kama umekuja na hapa, inatakiwa utoke na amani na furaha, kama anavyosema mzaburi, shangwe na hujaifahamu, kuna mahali pana pungufu. Ibada ni shangwe za uimbaji, Zaburi ya 98:4 na 5, shangwe za uimbaji. Mariamu alisema, moyo wangu umefurahi, moyo wangu wamwadhimisha Bwana. Mungu, kumwadhimisha Bwana. Ibada ni furaha ya utukufu kwa Mungu, kama anavyosema Petro katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza na mstari wa 8. Moyo wa ibada ni nini? Moyo wa ibada ni nini? Tumezungumza habari za ibada. Sasa moyo huu wa ibada ni nini? Moyo wa ibada ni hali ya ndani ya mwanadamu inayomsukuma kufanya tendo la kiibada. Hali ya ndani ya mwanadamu inayomsukuma kufanya tendo la kiibada. Hali ya ndani ya mwanadamu inayomkumbusha kwamba leo ni Jumapili na unapaswa uende kwenye ibada, Kanisa Kuu la Utatu Mtakatifu, ibada ya saa 2. Tena moyo unaweza kukuongezea, unapoenda leo uwahi ukakae kwenye kiti cha kona fulani. Yaani moyo ndio umekuambia. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto, wewe unaweza kufikiri umekuja ibadani kwa sababu ya mguu, sio. Unaweza kufikiri umekuja ibadani kwa sababu ya macho, sio. Umekuja ibadani kwa sababu ya moyo. Na ndio maana walioweka wazo kuu wanasema moyo wa nini? Wa ibada. Sio mguu, sio jicho, sio mkono wa ibada, ni moyo. Kwa kuwa moyo ndio unaotengeneza mpango wote. Hebu ulishaona mtu hana jino au meno? Ulishaona mtu hana moyo? Mtu moyo wake ukishindwa kufanya kazi anapelekwa
Kuzikwa.
Na unadhani inakuwa imemalizika au inakuwa bado? Si ndio imeisha? Kama bado ni vijana vijana, si manake wanaenda kutafuta mwingine kwa neema ya Mungu. Kwamba yule ndio imemalizika. Kwa hiyo moyo, kwa hiyo mtu sio mkono, mtu ni nafsi. Na kibibilia moyo maana yake ndio ile nafsi inayokufanyia maamuzi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza akaambiwa na mkono mrefu, ana mguu na hivi Nawahurumia makutano, yapata siku 3 wamekaa na mimi.